Mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Lissu yuko huko ndani na shinikizo lote hilo ukiangalia nyuma yake ni hii kazi kubwa ya kuhubiri no reform no election. Kwa no reform no election imekubalika, imepokelewa na imeenea kwa kiwango kikubwa.
Na kwa kuwa no reform no election kusudio lake kubwa ni masuala ya mabadiliko Ya kimifumo, mifumo ya kitaifa kwa ujumla, kwa mfano katiba, lakini mifumo ya kikanuni, kwa mfano masuala ya tume za uchaguzi na kanuni zake zote.
Naam.
Na ndio maana Chadema haikwenda kusaini zile kanuni. Sasa tumeona zimeibuka kampeni nyingine, kwa mfano Disemba tunatoka, nani Oktoba tunatoka. Hii kampeni inaasisiwa na baadhi ya watu ambao wanazifanyia kampeni kwenye mitandao ya kijamii kuhamasisha watu kwenda kujitokeza hadharani kwenda kupinga uchaguzi ambao unaitwa uchaguzi haramu unaenda kufanyika. Kwa sasa hizi kampeni zingine zilizoibuka zote kama ulivyosema zinahubiri no reform no election kwa lugha tofauti na zimepokelewa kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Kitu kinachotufanya nikuulize swali ni kwamba tumesikia matamko mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali. Tumesikia mpaka Mheshimiwa Rais akiongea kwamba kutakuwa hakuna nywinywi wala nywinywi nywinywi. Maanake hakutakuwa na kelele zozote, watu watoke kwenda kupiga kura. Lakini pia tumeona akitangaza juzi kwenye kampeni akiwa Mwanza kama sikosei, akasema kwamba wagonjwa waliopo mahospitalini watachukuliwa na kwenda kushiriki uchaguzi na kurudishwa. Unaona? Kwa hiyo tunaona kuna nguvu kubwa ambayo inataka kutumika kwa ajili ya kuhalalisha huu uchaguzi ili uende ukafanyike. Sasa na pia tunaona kuna nguvu kubwa ya wananchi pamoja na vyama vya siasa ambavyo vimeamua kwa mfano Chadema ambao wameamua kuto kushiriki kabisa. Sasa mimi nataka kujua tu kuhusiana na hili swala la Disemba tunatoka. Inaonekana kwamba vyombo vya dola vinasema kwamba vyenyewe vimejipanga. Uchaguzi utaenda kufanyika kihalali na utafanyika bila fujo, bila shida yoyote. Wewe unavyofikiri wananchi wakiandamana siku hiyo kwenda na mabango yao kwenda kupinga uchaguzi huo, wananchi wenye nchi yao wakienda kuandamana, watakuwa wamefanya kosa gani ambapo litakalolazimisha jeshi la polisi kuingia kuanza kupambana nao?
Yeah, kwanza tufahamu kwamba hizi kauli mbiu zinazoenea ziko nyingi. Tunatoka, tunatiki, piga kura, linda, no reform, no election. Hizi ni sauti za umma, right? Kama ni sauti ya umma, kiongozi makini manake asikilize sauti za umma, unasema nini, kaa nao, kama nilivyosema pale mwanzoni. Na huwezi kuongoza nchi yenye watu wengi kwa kiasi hiki bila kusikiliza sauti zao. Nadhani litakuwa ni kosa moja kubwa sana la kisiasa, hasa kipindi hiki, kama mamlaka za serikali na utawala hazitasikia sauti za hawa watu. Tunatoka Oktoba, hizo ni sauti, ni za kwako zote we mtawala. Tunaenda kutiki, ni za kwako we mtawala. Tunapiga kura, linda kura, usiondoke, ni za kwako we mtawala. Kama hautazisikia hizi sauti ukazitumia kama platform ya kuunganisha Watanzania, ukaona ziendelee tu ili mradi ziende, mimi kwa uzoefu wangu naona mambo yanaweza kuharibika. Yataharibika kwa sababu kubwa moja tu, umoja wa watu. Watu wanapogawanyika. Rasi, kumbuka Mwalimu Nyerere alituunganisha makabila zaidi ya 120. Kwa ukabila tukaushinda. Hiyo utakubaliana na mimi. Akatuunganisha dini ziko nyingi ikiwemo na upagani. Tukashinda udini ukafa. Akatuunganisha nini masuala ya siasa wakati ule chama kimoja. Akatuunganisha hata kwenye mifumo ya elimu tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo vipengele vingi vya muhimu sisi tumeungana, sisi hatugawiki. Sasa hivi tumerudi zaidi nyuma ninavyoona. Hebu angalia muungano hata ndani ya chama tu kimoja, migawanyiko ni mikubwa.
Yaani kwamba itikadi sasa inatugawa. Yaani itikadi saizi ina nguvu kuliko ukabila. Hii ni ajabu ambayo viongozi waliopo ni rahisi sana kushinda hii kitu. Hivi kwa nini wasishinde mara moja dhana ya mgawanyiko kwa itikadi? Hivi kuna shida gani Chadema na CCM? CUF na TLP, TLP na CCM? Hivi kuna shida gani? Sasa hivi mtu unakuta tumeanza sasa kugusa hata kwenye masuala ya dini, ambayo mimi naogopa zaidi haya mambo mawili. Unakuta wewe kwani mwenzangu unasali wapi? Huyu si Muislamu huyu, achana naye huyu. Huyu bwana si Mkristo huyu, achana naye huyu. Yameanza unakuta kwenye jamii na kidogo kidogo. Itikadi wewe unaona rasi, unaona kinachoendelea hata kwenye misiba tu. Yaani unakuta watu wanabaguana kwamba Chadema hapo, unaona Chadema hao, acha hao. CCM bwana, hata kuzikana sasa imeanza kuwa kama ni tatizo. Yaani akifa mtu anaona apeleke tu mchango, haendi kwenye msiba. Haya mambo yanatokana na hizo sauti ulizozisema. Ni wakati mzuri tena, narudia kwa uzoefu wangu, hizi sauti ni mali ya rais, hizi sauti ni mali ya serikali, zote hizi anazimiliki yeye, kama ambavyo anamiliki walemavu, wajinga na kila kitu. Hao wote ni vyote, wenye akili zote, haya yote ni mali ya rais. Ni vizuri hizi sauti azikusanye, azisikilize. Na urais ni taasisi pana, ni rahisi sasa hivi kuweza kuzikusanya hizi sauti zikawa kitu kimoja.
Okay, mwisho kabisa ni swala la hili ni swala la tume ya uchaguzi.
Naam. Naam.
Tumekuwa tukiona haya matamko tunayozungumza, kwa mfano no reform no election, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatoka, linda kula, piga kula, linda kula, sijui piga kula, nenda nyumbani, vitu kama hivyo. Hizo hoja zote kimsingi zinakoelekea hazielekei kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye pia ni mgombea. Hizo hoja zote ni maelekezo kwa tume, ni kama zinaelekezwa kwa tume. Lakini tumeona kwamba tumeona mara kwa mara viongozi wa vyama vya siasa wamekuwa wakizijibu badala ya tume yenyewe kuzijibia hizo hoja. Kwa nini hawa Oktoba tunatiki? Kwa nini hawa wanasema Oktoba tunatoka? Kwa nini hawa no reform no election? Kwa nini hawa wanasema piga kula linda kula? Hizo hoja zote zinaelekezwa pengine kwa mkurugenzi wa tume au msimamizi wa tume. Kwa nini wanasiasa ambao ni wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakitokeza kuzijibia hizo hoja?
Ni wanufaika. Hao ni wanufaika rasi. Ni wanufaika wanazijibia kwa sababu wanajua wao huyo mifumo mibovu ndio wanafurahia. Lakini wangekuwa ni watu ambao wanafikiri baadaye, hawafikiri leo. Kwa kweli kuhusu mabadiliko wangechangamkia, kwa sababu haya hatunufaishi sisi tu. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaandaa vizazi vijavyo virithi mambo yaliyo bora. Sasa kwani anayemteua pia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni rais, sio? Watendakazi wa hii tume wote ni wanaofanya kazi serikalini, actually ni mali ya rais,
wateule wa rais na wateule wa wateule wa rais.
Exactly. Sasa hawa kwa vyovyote wanakuwa ni watiifu kwa mamlaka iliyoteua. Jambo ambalo sisi tumelikataa. Sio kwamba rais mwenyewe haelewi, anaelewa, lakini nadhani sijui kuna shida gani hapo katikati. Nadhani anaelewa na anashindwa tu kuchukua hatua mapema. Sasa mimi kama ambavyo natoa wito tena, ni vizuri haya mambo tunayosema ya reforms yafanyiwe kazi. Yafanyiwe kazi. Ana uwezo wa kuweka rekodi nzuri rais, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu rasi ambao baada ya Rais Samia kushika kijiti na kuunda zile 4R pamoja na yale mazungumzo, kama nakumbuka tumezungumza na akawa ameingia anazungumza mpaka mambo mbalimbali yanayohusu chama chetu na haki. Mimi ni miongoni mwa watu, hata ukienda kwenye kurasa zangu za Facebook nilimpongeza rais. Yep, nilimpongeza na nilifurahi. Na sijawahi mpaka leo siamini kwamba hiki kinachoendelea ni kauli yake. Nadhani ni ile huenda makundi haya unapokuwa huko wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mifumo hii anaifahamu kwamba haifai, lakini huenda kuna pressure behind inayomfanya Ashindwe kuchukua hatua kama alivyoanza mwanzoni. Mimi natoa wito kama Mtanzania na kama mpenzi wa siasa za mashirikiano, rais ana wakati mzuri wa kusikiliza sauti za watu, wa kubadilisha reforms. Ni kuagiza tu reforms zifanyike. Miaka yetu sisi umri umekwenda, na yeye rais umri umekwenda, yani tumebakiza kidogo tu. Hebu tuandae watoto wetu na wajukuu zetu waje wafurahie kufanya siasa za kidemokrasia kwenye nchi yao, na kwamba sisi wazee wao tulioandalia. Naam.
Naam, nashukuru. Kwa neno kama neno la mwisho?
Naam, moja ni tuzingatie sana kuzungumzia masuala ya haki. Tusiwe waoga kwenye kuzungumzia masuala ya haki. Haki daima inapiganiwa. Hilo jambo ni muhimu, watu wasibweteke, wasione yanayotokea nchini hayawahusu. Watanzania wote haya yanayoendelea, manake hawa wakiisha anafuata mwingine, akifuata huyu anafuata mwingine. Kwa hiyo ni vizuri tuungane tuwe wamoja kukemea masuala ya ukiukaji mkubwa wa haki. La pili ni swala la kuunganisha taifa. Taasisi mbalimbali zimezungumza, watu mbalimbali maarufu wamezungumza nchi hii. Hebu tupige vita migawanyiko inayotaka kutokea. Tena migawanyiko yenyewe ni ya kishenzi kabisa, migawanyiko eti ya kiitikadi. Hii migawanyiko haina haja. Otherwise tungebaki basi na mfumo wa chama kimoja, yote ingekuwa yamekaa sawa tu. La mwisho ni kusikiliza sauti ya umma. Kiongozi mzuri, kiongozi mtawala yeyote mzuri ni yule anayesikiliza sauti ya watu. Hizo sauti kama walivyozitaja za tunatoka na kadhalika, na zingine ambazo akina sisi tumekuwa tukiimba, tuwe na maridhiano ya kweli, tuwe na tume itakayochunguza sisi tulifanyweje, tupeane mikono, tufanye reconciliation. Tukifanya reconciliation tuende pamoja. Hii kitu tusipoifanya, maana yake hawa wenye uhalali wa kuteka na kuua ambao wamejipa uhalali huo, kama wanavyosema wanazuoni, wanaandaa kundi la watu ambao wako tayari kufa. Sasa hawa watakapotoka, hawa